Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, ukiweza kushuhudia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ikiendelea kuweza kulindima kwa siku ya leo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama utakuwa bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zijazo utakuwa ukiweza kuwa mnufaika wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Pia maoni yako ni muhimu kabisa, nafikiria kuweza kuyapata hapo chini kwenye upande wa comment, au ukiweza kuniachia hapo nasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kuyapitia hapo kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba kwa siku ya leo ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ilikuwa ikiendelea kuweza kulindima katika viwanja tofauti. Hapa nazungumzia ambapo dakika 90 umeweza kushuhudia Simba Sport Club wakiweza kulazimishwa sare kwa mara nyingine tena dhidi ya Namungo. Mchezo huu ambao umeanza majira ya saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, ukiweza kushuhudia dakika 90 zimeweza kumalizika, ambapo umeweza kushuhudia mabao kutoka kwa Onana pamoja na Barua, huku Sabato wakiweza kuwaliza wekundu wa Msimbazi kwa sare ambao wameweza kuipata katika jedwali hili la msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakitafuta kuweza kwenda kwenye kimataifa zaidi. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo wanaitafuta. Sasa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara unasemaje baada ya mchezo huo, ambapo nafasi ya 16 Mtibwa Sugar hali ni mbaya akiwa na alama 17, ukiweza kushuhudia kushuka daraja, huku Tabora United wakiwa na alama 23 kwenye kushuka daraja huko, lakini pia Mashujaa kwenye kushuka daraja wakiwa nafasi ya 14 na alama 23, nafasi ya 13 Geita Gold kwenye kushuka daraja wakiwa na alama 24, nafasi ya 12 EF wakiwa na alama 25, nafasi ya 11 Singida Big Star akiwa na alama 26, nafasi ya 10 JKT Tanzania akiwa na alama 26, nafasi ya 9 Namungo FC akiwa na alama 27 baada ya sare ambayo ameweza kuipata kwa siku ya leo. Nafasi ya 8 Dodoma Jiji akiwa na alama 28, nafasi ya 7 Kagera Sugar akiwa na alama 29, nafasi ya 6 Tanzania Prisons akiwa na alama 31, nafasi ya 5 KMC akiwa na alama 32. Top 4 sasa, nafasi 4 za juu ambapo sasa unaenda kwenda kushuhudia wanaokwenda wawakilishi wa kimataifa wa sasa, ambapo Coastal Union nafasi ya 4 akiwa na alama 33, huku unazungumzia nafasi ya tatu iko Simba Sport Club akiwa na alama 47, huku nafasi ya pili Azam FC akiwa na alama 54. Azam FC ana michezo 24, Simba na michezo 22, huku Young Africa nafasi ya kwanza michezo 24, alama ni 62 mpaka hivi sasa, ambapo unakwenda kushuhudia Simba akishinda michezo yake miwili ambayo imebakia ni viporo viwili, anakuwa na alama takribani, anachukua jumla ya alama 6, ambapo akifikisha hapo anakuwa ana alama takriban 53. 53 atakuwa bado anazidiwa alama moja na Azam FC mwenye alama 54. Kwa hiyo sasa hapa ndo shughuli inapokwenda kutokea, lakini kwa upande wa safari ya Young African itakuwa ni ndefu zaidi kuweza kuwafikia, kwa sababu itampasa aweze kuwa na takriban alama zaidi ya 8 ili kuweza kumfikia ambaye ni Young African, na hapo Simba atakuwa ashinde michezo yake yote hiyo miwili ya viporo iliyobakia. Kwa hiyo ndo msimamo wa ligi kuu unaposomeka.